Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa wilaya na maofisa elimu nchini wafanye ukaguzi katika shule ili kubaini wanafunzi hewa kwenye mpango wa elimu bure. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo leo alipokutana na watumishi na viongozi wa manispaa ya Ilala katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Amesema kila mwezi serikali inapeleka shule zaidi ya shilingi bilioni 18 kugharamia elimu bure, na sasa imeanza kuona udanganyifu katika sekta ya elimu kwa kuwa na wanafunzi hewa.
Sasa nitoe agizo la kufanya ukaguzi, kwa sababu sisi tuna fedha tunaipeleka kwa matumizi, na ile fedha moja kati ya kigezo ni idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo sasa kule kumekuwa na upikaji wa takwimu za idadi ya wanafunzi ili apate fedha nyingi. Kwa sasa kuanzia Januari tumetenga kila mwezi tunapeleka bilioni 18 nchi nzima kwa shule za msingi na sekondari kwa ajili ya kuhudumia maeneo yale ambayo wananchi sasa hawachangii. Kwa ni muhimu sasa tupate takwimu sahihi kila halmashauri kwa kurugenzi zote mbili, ya msingi na sekondari, tuna watoto wangapi kila shule.
Wakati huo huo, waziri mkuu amesema maamuzi yanayotolewa kwenye vikao vya madiwani lazima yawe na tija, na ameitaka halmashauri ya manispaa ya Ilala kuhakikisha fedha zinazokusanywa zinatumika kuboresha shughuli za maendeleo badala ya kujilipa posho. Waziri mkuu amesema ni lazima halmashauri zote nchini zizingatie sheria za mamlaka ya serikali za mitaa na watendaji wake wajiulize kama mambo wanayofanya yanatija na wanatendea haki watu wanaowatumikia. Amesema serikali inataka kuwa na watumishi wanaotambua nafasi zao na watakaofanya kazi kwa uadilifu, uaminifu pamoja na uwajibikaji mkubwa. Hivyo kila mtu ahakikishe anafanya kazi vizuri na yenye matokeo chanya. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.